Kwa majonzi makubwa sana. Kwa kweli inauma. Kwa nini inauma hivyo? Wale watoto walioachwa, wale watoto juzi usiku wamelia sana. Jana asubuhi watoto wamelia, maana hata mimi sikulala, nilikuwa nazungukia maeneo haya na walinzi wangu. Ilibidi asubuhi niwaambie wananchi wangu waliokuwa hapo, saidiani, haya yametukuta wote. Sio yote mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya hawa walio pale Kiteve. Mapenzi ya Mungu huwa anachukua kwa wakati wake akipenda, lakini mapenzi ya shetani anamnyang'anya mama, anaacha mtoto wa mwezi mmoja, anaacha mtoto wa miezi 6. Hayo tutasema ni mapenzi ya Mungu. Naombeni sana wananzengo pamoja na wananchi wote mliohudhuria hapa. Naomba Mungu atusaidie sana, hasa mtaa wangu. Tukio hili halijawahi kutokea, limenipa wakati mgumu sana, limetupa wasiwasi sana, lakini naomba Mungu tusivunjike moyo. Mungu yuko pamoja nasi. Wito wangu nilikuwa naomba sana tushirikiane kwa wakubwa na wadogo. Kuna watu wanaoingia mitaani humu hawaoni hata mabalozi. Kuna wenye nyumba wanaokaribisha watu hawajui kwamba kuna utaratibu gani wa Nzengo, inatakiwa waone mabalozi. Au mmemshuku mtu yoyote yuko tofauti, naombeni jamani, tushirikiane ili tuweze kusaidiana. Kitu kingine ni shukrani zangu jeshi la polisi, OCD, OCS na viongozi wote, diwani pamoja na viongozi wote, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Tumekuwa pamoja toka mwanzo hadi hivi leo tunahesabu majeneza, hatuoni sura zao, tunaona picha. Mungu atubariki. Asanteni sana.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.